Bro, nini unauza hapa?
Poa poa.
Gani gani ni rangi gani?
Hizi ni yellow yellow hivi.
Ladha gani? Yellow, maziwa.
Ah, wapi maziwa?
Sasa ni ngapi?
Hizi yakuja 45.
Eh, 45.
Mm.
Moja 15, sio?
Mm.
Itakuwa sawa. Kuna change, kuna pesa mingi. Kuna change?
Ah, ninayo.
Ah, sawa.
Asante.
Nashukuru.
Sawa.
Ah, mambo bro.
Poa poa poa.
Ah, nakuona eh.
Mm.
Eh, nakuona wapiga mambo yako sio eh?
Jua iko kali kweli mazee.
Jua nkali Nairobi, siwaelewa tena sasa hivi yani kuna jua kweli kweli.
Wa, nasema mazee. Mm.
Vipi hali zako?
Mm. Nashukuru basi juu wewe.
Mhm. Hata mimi nashukuru Mungu anasaidia.
Mm. Kabisa. Mm.
Nakuona nyumunya tu mdogo mdogo. Mtamu eh?
Jua kali sana.
Ah, yaitwaje hiyo?
Mm. Hii ni ice cream. Ice pop?
Hiyo ni ice cream.
Ice pop, yeah.
Ice pop. Ah, I see.
Mm.
Na yaitwaje kwa Kiswahili?
Kiswahili, sina habari.
Mm. Na mara nyingi ice pop inatengezwa wapi?
Sina habari kabisa.
Ama unajua vile inatengezwa?
Najua nasikia ni huwa ni kama rangi hivi.
Mhm.
Inawekwa kwa fridge.
Naam.
Then inakuwa ile baridi yake.
Mhm.
Then from there anaanza kuweka kwa pakiti.
Wakati unapoitumia sasa hivi unahisi vipi?
Ah, iko sawa.
Inapunguza joto sio?
Joto kabisa inatulia.
Ah, sasa kwa Kiswahili acha nikuchanue kidogo.
Mhm.
Laitwa donge, donge la barafu.
Donge la barafu.
Ni donge tu ambalo limechukuliwa likatiwa kwenye friji ama barafu, alafu ni maji tu pale, alafu ikatiwa kwenye nani, kwenye friji, alafu moja kwa moja ikaanza kufanya nini?
Okay. Mm. Kaganda.
Ikaganda, na ndio ikatengeza donge, kisha labda sukari fulani fulani ikatiwa.
Mm.
Labda nikuulize, mimi mwenyewe sipendi haya madonge, maanake kidogo yananiletea tafash kwenye nani, kwenye kifua.
Kabisa. Mm. Mm. Mm.
Ah, kuna vitu ambavyo watu hawapendi kutumia.
Mm.
Kile ambacho wewe unakataa ndio wengine wanakitakataka.
Kabisa kabisa.
Kama mimi huwa nakataa sana kutumia donge la barafu.
Mm. Mm.
Naona wewe unaitumia. Ni vitu gani tena ambavyo wewe unaweza kukataa katika maisha yako na usitumie?
Mm.
Ama mtu ni mifano gani ambayo unaweza kutoa?
Mfano maybe kwa watu wanapenda bangi.
Naam. Ah,
Mimi si mtu wa level ya bangi.
ah, naam.
Nasema bangi ukilewa ama ukivuta inakupatia ile morale ya kufanya kama ni kazi unafanya kazi na ina nguvu fulani.
Mhm. Naam. Mhm.
Unaelewa? Lakini mabangi mimi toka zaliwa sijaivuta bangi na siwezi vuta kabisa hata sigara pia.
Mhm. Ah, I see. Mhm.
So unapata pia pombe, watu wanapenda pombe sana.
Mhm. Naam.
Lakini bila pombe hawezi fanya kazi. Na hiyo mimi pombe sijaielewa maisha yangu yote.
Mhm.
So ziko vitu mingi mingi za watu wanapenda wengine hawapendi.
Mhm.
Hizo ni baadhi tu.
Mhm. Mhm.
Haba.
Kuna jamaa ambao wanapenda mchezo wa kandanda na kuna wengine ambao hawapendi.
Mm.
Kwanza kama wewe support timu gani?
Mimi Arsenal bana.
Wewe ni Arsenal Gunners eh?
Kabisa kabisa.
Kina Saka pale Martinelli. Kwanza leo mbinde mbinde saa 10 nasikia wako na Tottenham yani.
Mm. Leo tuko na kazi ngumu, tuko Tottenham mazee.
Si mchezo yani.
Kabisa.
Mambo yatakuwa mazuri lakini tunaombeana Mungu sio?
Tuomba Mola tupatize point tatu.
Mhm.
Mm.
Na mambo gani tena ambayo mtu anaweza kuwa anakataa na wengine wanatakataka? Labda katika mavazi ya watoto wetu wa kike, unaona mavazi yao, kuna mtu labda hana rinda, yeye kazi yake ni kuvaa zaitwaje hizi trousers eh?
Mwingine trouser, trouser eh.
Ehe, suruali ndefu hizi.
Wanapenda napenda trouser ndefu na wengine hawapendi kabisa.
Ehe, naam.
Zao ni marinda.
Mhm,
Kwanza hutaimuona kabisa na rinda yake ni trouser.
mhm, mhm,
Kwake iko sawa, labda ameelewa hivyo, hawezi elewa, lakini vile nasema kuna katika maisha ile ambayo napenda watu hawapendi, na ile ambayo wanakataa watu wanapenda.
mhm, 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 mhm.
Maisha iko hivyo.
Mhm.
Eh, maze.
Mtazamaji, Paddy Ronga hapa kwenye kipindi cha Sauti Hatua, na ninazungumza na mmoja kati ya mshikaji ambaye kidogo alikuwa amepotea, nimemtafuta kama shilingi, anaitwa Corinthians.
Mm. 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 Mm.
Ni mwanamuziki, ni rapa mkubwa sana hapa Nairobi, na kidogo angetuonyesha zile nyimbo zake ambazo yeye mwenyewe ana rapu. Labda tupatie aka unaitwa.